Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Waislamu. Tumeamua rasmi inshallah kufahamishana namna ya usomaji wa Qur'ani kupitia visomo mbalimbali. Tunaelewa kwamba Qur'an ina visomo mbalimbali, ina riwayati mbalimbali. Inshallah billahi taala tutakuwa tunatoa vipindi mbalimbali kwa ajili ya kufahamishana namna ya kusoma hivyo visomo ama riwayati mbalimbali. Tunaelewa kwamba kuna riwaya, kwa mfano riwaya ya Hafs, kuna riwaya ya Qalun, kuna riwaya ya Warshi, Ibn Jammaz, Ibn Wardan na kadhalika. Hizi riwaya ziko 20 kwa visomo 10. Kwa hivyo tumeona kwamba kuna baadhi ya wengi miongoni mwa watu hizi riwayat hawazifahamu, badala yake wanajua riwaya moja tu ya Hafs, riwaya ambayo tumezoea. Kwa hiyo nikukaribisheni tu rasmi kwamba punde biidhnillahi taala tutakuwa tunatoa vipindi mbalimbali kwa ajili ya kufahamishana riwaya moja baada ya nyingine, ili uweze kuzitambua hizo riwaya, na tutaanza mwanzo kidogo kidogo, alimradi kama utakuwa ni mfuatiliaji, basi bila shaka utastafidi sana na sana. Darasa hii bila shaka tunategemea rasmi inshallah tutaianza mwezi wa 5. Tunatarajia Jumatatu inshallah tutatoa darsa na utaratibu na miongozo ya usomaji wa riwaya mbalimbali, kwa sababu sisi tumezoea kusoma riwaya ya Hafs na Asim. Tutachagua riwaya nyingine ambayo itakuwa ni ngeni kwa wengi miongoni mwa Waislamu kwa ajili ya kufahamisheni hizi riwaya mbalimbali. Mimi nitatoa mfano tu wa baadhi ya riwayati. Kwa mfano, kuna riwaya inaitwa riwaya ya Hisham. Tunasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimati fa'atammahun. Qala inni ja'iluka linnasi imaman qala wa min dhurriyyati. Qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Kwa hivyo hiyo ni namna ya usomaji wa riwaya ya Hisham. Lakini tukiangalia kwa riwaya ambayo tumeizoea sisi hapo tungesoma vipi? Ahadi dhalimin. Ila Hisham anasoma ahadi dhalimin. Lakini pia tumeona kwamba kwa riwaya ambayo tumeizoea sisi pale tunasema wa idhi betala Ibrahima, lakini kupitia riwaya niliyoisoma ya Hisham wa idhi betala nani? Tumesoma Ibrahama. Kwa hiyo tunaona katika hizi riwaya kutakuwa kuna tofauti mbalimbali baina ya riwaya na riwaya. Tayib. Lakini pia kwa mfano naweza kusoma kupitia nini? Riwaya ya tunaita riwaya ya Aduri Abu Amr al-Basri. Kwa mfano Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimati fa'atammahun.
Qala inni ja'iluka linnasi imama. Qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin.
Tayib. Tumeona kupitia riwaya hii ya Duri Abu Amr al-Basri neno nasi amesoma neno nes, na ahdi dhalimin yeye anasoma ahdi ya dhalimin, na baadhi ya maeneo mengine tutaona tofauti kadri tunavyosoma riwaya mbalimbali. Lakini hapa pia tunaye kijana, huyu kijana ni Sheikh Haidar, na yeye bila shaka anaweza akatupa riwaya. Yeye atasomea riwaya ipi Sheikh?
Warshi.
Anasema yeye atatusomea riwaya ya Warshi an Nafi' al-Madani min Tariq Azraq. Naam. Umetuchagulia sura gani Sheikh?
Suratul Bayyina.
Amesema tutusomea Suratul Bayyina, kutusikilize namna ya Imamu Warsh anavyosoma hii Quran katika baadhi ya aya ambazo ametuchagulia huyu, na tuone tofauti na usomaji wetu wa riwaya Hafsa ambayo tumezoea. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Innal ladhina kafaru min ahlil kitab wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bari'ah. Innal ladhina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bari'ah.
Sadaqallahu azim. Naam, tumemsikia kijana yeye amesomea riwaya ya Warshi an Nafi. Amesema innal ladhina kafaru sawaun, no, amesema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi, min ahli alkitabi. Tulivyozoea sisi min ahli alkitabi kwa riwaya ambayo tunasoma riwaya Hafs, lakini riwaya Warshi min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam, sio fi nari, lakini kasema fi nari jahannam. Kuna kitu hapo sheria yake inaitwa ataklil. Ukisoma hii riwaya misingi yake hiyo inaitwa taklil. Ndio akasoma fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bari'ah. Kwa Hafs riwaya tuliozoea kusoma sharrul bariya, ila kwa riwaya ya Warsh ama pia kuna riwaya inaitwa riwaya Qalun, anasoma sharrul bari'ah. Na pia tumeona kule innal ladhina amanu, amevuta harakani ni madul badal, hakusema innal ladhina amanu. Kwa nini? Kwa sababu kisomo alichosoma, riwaya aliyosoma ni riwaya ya Warshi, ilikuwa ina mlazimu kwa watu wanaopita yeye asome madul badal haraka nne, ndio akavuta haraka nne akasoma innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bari'ah. Naam. Kwa inshallah hizo ni baadhi tu ya riwayati mbalimbali. Kwa hiyo nakuomba kuwa pamoja nasi katika mwanzo wa vipindi vyetu ambavyo vitakuwa vinafahamisha namna ya usomaji wa Qur'ani wa kupitia riwaya mbalimbali ili uweze kuzijua hizo riwaya mbalimbali. Riwaya hizi ziko 20 kwa visomo 10. Inshallah biidhnillahi taala tutafahamishana kimoja baada ya chingine. Endelea kuwa nasi inshallah biidhnillahi taala, tutakuletea vipindi hivi vya riwayati na biidhnillahi taala tunategemea siku ya Jumatatu biidhnillahi taala tutaanza kuviandaa hivyo vipindi. Usikose kufuatilia, endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa wengine ili waweze kupata hii faida. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum.